Susan Lyimo.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipatia nafasi. Mheshimiwa Spika, swala la msingi linahusu uhaba wa nguzo na vifaa vingine. Lakini nakumbuka Mheshimiwa Spika, wakati wa uwepo wa Mheshimiwa Waziri Muhongo alisema tatizo la nguzo litakwisha kwa sababu sasa hatutakuwa tunaagiza tena kutoka nje, tutakuwa tunatumia nguzo zetu hapa nchi za kutoka katika magogo yetu. Swali ni kwa nini kunaendelea kuwa na upungufu au uhaba wa nguzo wakati tuna misitu lukuki hapa nchini? Mheshimiwa Waziri, naomba.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini, naomba nimjibu Mheshimiwa Susan Lyimo swali lake kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tangu niteuliwe kwenye nafasi hii nimekwenda nyanda za juu kusini mara 5. Huku zinakopatikana nguzo nimekwenda mara 5 na juzi nimetoka kule Mufindi. Kazi iliyofanyika chini ya REA awamu ya pili haina mfano. Ndio maana kila ninapozungumza nasema wabunge la 10, kazi mliofanya imetukuka. Nguzo zote zimenunuliwa na Mufindi hawawezi kutosheleza. Kuna watu wamepewa advance payment Mufindi, wamekimbia, they can't deliver. Hii kampuni ya State Grid ambayo inafanya kazi Kasulu, wametafuta nguzo Rwanda, zimekosa, wamekwenda Uganda, hazitoshi. South Africa tumeshakuwa wateja wakubwa, tunafikiria hata kutengeneza nguzo za zege.